Unajua, wakati tunazungumzia hizi timu za Simba na Yanga kwenye ushiriki wao wa michuano ya kimataifa, nimeona concern kubwa, watu wengi wanaendelea kuzungumzia maeneo ya usajili. Sasa usajili ulishapita tangu mwezi Januari, sasa hivi waliokuwepo ndo hao hao, hakuna maingizo mengine. Ijumaa ama kuelekea weekend, hawa wanatakiwa kuzibeba timu zao waliokuwepo, na sio masuala ya sijui nani hakusajiliwa, nani alisajiliwa. Tunapaswa pengine kuangalia zaidi waliopo wanatumikaje ili kuweza kutimiza azma ya hizi timu mbili kwenda kwenye hatua ya nusu fainali. Sasa hivi ukiendelea kuongelea mambo ya usajili haiwezi kuzisaidia chochote timu hizi, kwa sababu usajili ulishakosekana. Mission iliyokuwepo mbele yao ni hii ya kucheza michezo hii, mchezo huu mmoja mmoja kwa kila mtu ili waweze kwenda kwenye hatua inayofuata. Ndio maana bado naendelea kuamini kwamba timu hizi zitategemea sana walimu watakuwa wana approach nini, walimu wanafikiria nini, nidhamu yao ya uchezaji itakuwaje ndani ya kiwanja. Kwa mfano, Simba tayari ameshatanguliwa bao moja, lakini sio kama eti haiwezekani ya kupata bao moja dhidi ya Ahly ama Young Africans, kwamba eti haiwezekani kushinda dhidi ya Mamelodi. Inawezekana kabisa, pamoja na wao kuzidi daraja, pamoja na wao kuwa bora, pamoja na kuwa na wachezaji wa daraja la juu kuliko wachezaji wa timu zetu, pamoja na kuwa na ubora mkubwa kuliko timu zetu na standards zao kubwa, lakini inawezekana kuwa beat kupitia game approach ama mpango kazi wa mechi husika, lakini pia inawezekana kuwa beat kwa kutumia utekelezaji bora wa mbinu zetu ambazo tunakwenda nazo kwenye hiyo michezo, kwa maana ya mbinu ambazo walimu wanaelekeza. Kwa hiyo mimi naamini zaidi kwamba kwenye mpira wa miguu kuna vitu vitatu: ubora kwa maana ya quality, lakini kuna ubora wa mbinu kwa maana ya game plan ama mpango kazi wa mchezo, na naamini pia kuna responsibility and obligations kwa maana ya uwezo wa kufuata kuwajibika kwenye ule mpango kazi ambao mnaofanyia kazi. Wakati mwingi ukitaka kuishinda quality ya daraja la juu kuliko ya kwako, ni lazima uwe na mpango kazi mzuri na utekelezaji mzuri wa huo mpango kazi. Ndicho ambacho Young Africans walifanikiwa dhidi ya Mamelodi kutoa 0-0. Kwao ni matokeo mazuri kwa sababu unaenda away, unatakiwa kwenda tu kuhakikisha kwamba wewe na wewe pia unapata goli, lakini pia kama upati goli maanake zuia usifungwe goli ili muende 0-0, muende mkamalizane kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty. Kwa hiyo bado naendelea kuamini kwamba inawezekana kabisa timu za Tanzania zikaweza kutumia hivi vitu viwili na wakaenda kusonga mbele, lakini kama ni kuhukumiwa basi zitahukumiwa zaidi na quality waliokuwa nayo opponents, lakini pia mpango kazi wao wa mechi ndio ambao unaweza kuwahukumu. Otherwise kuendelea kulalamikia usajili, kuelekea kulalamikia eti sijui Simba ina striker haina nani, haiwezi kusaidia kitu, kwa sababu ni mechi moja tu imebaki kwa ajili ya kuhakikisha timu ina glorify kwenye hizi stages walizokuwa nazo.